Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Hawa wananchi ni CCM zaidi kuliko ya CCM mmoja, na mimi niliahidi kutatua kero za wananchi.
Ndio.
Sasa nakuagiza, kwa sababu hata zile hati hamjazileta kwangu kufuta.
Ndio.
Nasema uongo?
Ya, tunaleta, hatujaleta ndio. Tunaleta mwezi wa saba.
Sasa kwa nini miezi hiyo yote tangu nikutume nishughulike hamjafuta? Alafu palikuwa na mgogoro wa mtu mmoja hapa anaitwa
Ndio. Hapa ni shamba jingine. Hilo jingine. Pale ni Chanzuru.
haya, malizia na yenyewe ueleze.
Chanzuru. Chanzuru. Chanzuru.
Nataka jiwe lisage unga leo hapa hapa. Kibamba oye! Kibamba safi! Haya, endelea kueleza.
Nataka nipande hapo.
Haya, panda hapo wakuone kabisa. Au ninafanya vibaya jamani? Wangapi mnataka niendelee tu? Haya, waziri, eleza na ueleze mikakati ili tumalize tatizo la Kibamba.
Asante. Hapa
Kwa sababu ngoja nikueleze waziri, wapo watu wanalalamika kwamba yule mwenyekiti amekuweka mkononi wewe.
ndio.
Sasa nataka tutatue tatizo hili hapa, na wewe utatue kabisa tatizo la moja kwa moja ili wasikupake matope. Ninajua wewe uhusiki kwenye migogoro hii, ninakufahamu ni mchapakazi. Sasa hapa kata wembe, nataka majibu. Haya waziri, anza
Mheshimiwa Rais, kwa ishu ya hapa ni kweli kwamba mashamba yaliyo mengi hapa ni ya Saino Mchina. Na huyu Saino Mchina anazo, tumepekua tumegundua ana hati miliki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tumejiridhisha kwamba mashamba haya lazima yafutwe ili ardhi irudi kwa wananchi. Haya ndio majibu yangu. Na sisi tumesha
sasa. Labda niulize, aliyapataje Saino mashamba ambapo kwa mujibu wa sheria
aliuziwa na bodi mamlaka.
ya ardhi, bodi ipi, mamlaka gani?
Ilikuwa mamlaka ya Mkonge ya mashamba. PSRC wakamuuzia Saino lakini hajaendeleza. Ndio tumekuja kuigundua hiyo. Tumeshachukua zile hati tunazifuta na tumeshaainisha kiwango cha ardhi inayotakiwa kwa hawa wananchi, halafu wagawie.
Kwa sababu nisikilizeni basi jamani, jamani sikilizeni, nina mkutano mwingine.
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria ya ardhi, sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007, Mheshimiwa Waziri anazifahamu, ni kwamba ardhi yoyote Tanzania haiwezi kamilikishwa na mtu ambaye si Mtanzania.
Ndio. Ndio.
Inamilikishwa kwa mtu ambaye sio Mtanzania kama amepitia TIC, Tanzania Investment Center, kwa ajili ya uwekezaji.
Ndio.
Sasa kama huyu alipewa na sio Mtanzania na amekaa nayo, Watanzania wanakuwa watumwa kwenye ardhi yao, kwa sababu nina uhakika hawa Watanzania wakienda kule walikotoka hawawezi wakapata kipande cha kwato. Sasa maagizo yangu ni haya,
Ndio.
ndani ya wiki moja
Ndio.
ilete hiyo hati zinazohusu hapa.
Sawa. Ndio.
Ana hekta ngapi?
Hekta 5,000.
Sasa hizo hekta 5,000 zikatwe hekta fulani, wagawie wananchi wa hapa Kibamba.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo leta haraka hiyo, kwa sababu ishu nyingine wanachelewesha kuleta,
Hapa kulikuwa na matatizo ya msingi hapa. Yuko afisa uliagiza la pili tuondoe ardhi. Hapa Kilosa aliyesaidia ulanguzi wote wa ardhi hakuwa afisa ardhi, lakini walimpa ukuu wa idara ya ardhi hapa Kilosa. Ametuletea matatizo sana.
ambaye ni nani?
Wanamjua. Ametuletea.
Imebidi nilete timu ya kwangu kutoka Dodoma, ndio tumefanikisha upekuzi huu.
Mkuu wa mkoa si yuko hapa?
Anamjua.
Unalifahamu hili? Hebu njoo nenda ukaeleze pale. Kaa hapo hapo. Na ukaeleze pia namna gani mgogoro wa kulisha mazao ya wananchi. Waziri, kaa hapo hapo, mtatosha tu. Nataka leo majibu hapa hapa, tumalizane hapa hapa. Au jamani, mnaonaje? Au ninawachelewesha? Siwacheleweshi? Haya. Eleza bana.
Mwagiza.
Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa kweli kwa kusimama na kusikiliza hawa wananchi. Tunajua mkutano wako mkubwa huko kule, lakini hawa wamesimama na kwa kweli umetuambia, naomba tuwasikilize. Liko tatizo la ardhi hapa. Kuna tatizo la maafisa ardhi ndani ya mkoa ambao ulioondoa wote 80 na ukatuletea sasa hivi 55. Mmojawapo ambaye alikuwa afisa ardhi Kilosa tumemkuta anaitwa Bwana Ndembo, ndiye aligawa ardhi hovyo hovyo sana huku, si hapa tu, hata Kilosa mjini. Huyo tumechukua hatua. Juzi alikuwepo Mheshimiwa Waziri wa Ardhi hapa, na maelekezo aliyotoa na Waziri Mkuu ni kwamba huyo aondolewe. Kwa hiyo
Sio kuondolewa tu, ashikwe apelekwe polisi, ashitakiwe.
Afisa maliasili alikuwa
Yuko hapa huyo bwana Ndembo hapa.
afisa maliasili.
Hapa yupo ehe.
hakuwa afisa ardhi kwa taaluma, alikuwa ni afisa maliasili.
Maliasili.
Huyo huyo ashikwe. Kwa nini afanye kazi ambayo sio yake?
Sawa.
Si angekataa? Ehe.
Na nilipokuja hapo, niliponituma kuja hapa, nimemtafuta kweli, hakuwepo kabisa, kwa sababu nilikuwa na hamu hata ya kumuona mwenyewe. Manake kwa kweli alisababisha mambo ya hovyo sana hapa Kilosa. Kuhusu mgogoro wa ardhi kati ya wafugaji na wakulima upo, ni kubwa sana ndani ya wilaya hii ya Kilosa. Mheshimiwa Rais, tunahangaika kutafuta namna ya kufanya. Mojawapo ni kwa kupitia mashamba haya ambayo yanafutwa, tutapata sehemu ya kutosha sasa ya kuwapa wakulima hapa, lakini na wafugaji nao watapata maeneo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa utaratibu huo na kwa amri yako sasa mashamba hayo kufutwa yanaweza kutusaidia sana kupunguza matatizo ya ardhi hapa Kilosa.
Haya, sasa nimewasikia. Sasa cha kufanya,
Ndio.
ndio maana nimesema ndani ya wiki moja, wewe Mheshimiwa Waziri, mkuu wa mkoa, lasi mkurugenzi wa hapa yupo, kwa sababu nasikia naye analalamikiwa sana.
Ndio.
Na nani? Mkuu wa wilaya? Mkuu wa wilaya yuko hapa. Mkuu wa wilaya yeye analalamikiwa kwa lipi? Muje mueleze tu. Njoo ueleze baba. Sogea hapa. Haya, sogea hapa.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mulika Genge, nafurahi kwa ujio wako, lakini mimi ni mkazi wa kijiji cha Madoto. Alikuja akaja akapiga nini stop order, hakuna kufyeka mashamba kule. Umeona? Matokeo yake akaleta maaskari wakaja wakatuzuia sisi na kupigwa. Umeona? Chibu ya pili, kuna mfugaji ambaye nani anaitwa Maia ambaye tayari tatizo, anapola ardhi ya kijiji. Umeona? Na uongozi wa kijiji upo, na sisi na mimi ni mmoja wapo nililetewa barua ya kushtakiwa kwamba nalima kwenye ardhi ya Maia, wakati ardhi ni ya kijiji. Na hapo tayari wakaniambia maliza chakula chako mapema tuje tuweke sisi mpaka. Sasa ule wako uendelee kulima hapo, utaona. Na tisho amani. Hatuna amani. Naweza tukauawa, wala sio siri.
Haya. Kibamba oye! Umezungumza vizuri, asisumbuliwe huyu mtu kwa sababu amemzungumza DC. OCD huko wapi? Njoo hapa.
Chukua namba ya huyo, asisumbuliwe kwa sababu amezungumza haya. Hebu sogea hapa achukue namba yako. Chukua namba yako, nisione hata amewekwa ndani. Haya. Wakikusumbua tu mwambie OCD hapa. Sasa ndugu zangu, ninawaomba wa Kibamba. Ninajua hapa inaonekana kuna matatizo makubwa sana. Na sijawahi kuona katika Tanzania hii mahali kuna matatizo mengi ya ardhi kama hapa. Sasa ninawaomba sana. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kibamba. Waziri wangu yuko hapa. Ninamwamini sana. Lakini nimewaletea mkuu wa mkoa mpya tofauti na aliyekuwepo. Kwa sababu nyingine matatizo yanazalishwa na viongozi. Na ndiyo maana nimefanya mabadiliko makubwa sana katika uongozi hapa. Ninawaomba ndugu zangu wa Kibamba tuwape nafasi. Ninawaomba tuwape nafasi. Nimeshaeleza ndani ya wiki moja watakuja hapa. Maana yake ni kuanzia leo waanze kushughulikia haya yote. Ile hati ya kufuta vile viwanja au mashamba yanayotakiwa kufutwa atayaleta kwangu waziri. Na leo ni Jumatatu. Nataka kabla ya Jumamosi yao yameshafika kwangu, na uyalete kwenye mkono kwamba yale masuala ya Kibamba haya hapa, na nitasaini saa hiyo hiyo ili kusudi uje kutekeleza. Kibamba oye! Nisikilizeni basi, kama mashamba yana watu, ndio maana mnakodishiwa, ndio maana tunataka tutatue hili tatizo. Watani zangu, mbona hamtaki kuelewa? Mnakodishiwa kwa sababu zile hati zimechukuliwa na wakubwa. Sasa mimi nataka nilale nao hao wakubwa. Kibamba oye! Kibamba oye! Kwa hiyo nimesema siku 7 waziri ataleta pamoja na mkuu wa mkoa, atakuja pamoja na mwenyekiti, waje pamoja na nitasaini mbele yako we mwenyekiti, uje waeleze yale mashamba ya kufuta, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ardhi yoyote iliyoko Tanzania iko chini ya usimamizi wa rais, na mimi ndio rais mlionichagua, na mimi nitaenda na watu wanyonge. Sasa ninawaomba kitu kimoja, nikishafuta yale mashamba ninaweza nikafuta nusu au robo au robo tatu kutoka na mapendekezo yatakapokuja. Hayo mashamba nitayagawa kwenu. Mjipange vizuri. Kugawiwa kwenu kusije kukawa chanzo tena cha kupigana ninyi. Muwatumie viongozi mlionao, kila mmoja apate angalau kipande aweze kulima. Na katika vipande hivyo tutakavyovigawa, patakuwa na sehemu ya wafugaji, patakuwa na sehemu ya wakulima, kwa sababu sisi wote tunategemeana. Kibamba oye! Hamjanielewa mpaka hapo? Hamjanielewa mpaka hapo? Nimesema siku ngapi? Siku 7. Waziri ataleta, na siku atakapokuja aje waziri, aje mkuu wa mkoa, aje na mwenyekiti wenu wa kijiji huyu. Mzee ninayemuona yana amekaa kitakatifu kweli. Sawa ndugu zangu, basi mengine mniachie tushughulike pamoja. Mimi ni mtumishi wenu, niliapa kuwatumikia Watanzania. Ninaomba mniamini na poleni kwa shughuli hii, lakini haya mengine tutaendelea nayo. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kibamba. Mheshimiwa Mkuro yuko wapi? Hayupo hapa. Ninaambiwa pia kuna mtu mmoja amezaliwa hapa hapa. Nani profesa nani huyu? Profesa Kabudi, si ndio? Lakini tatizo leo na nini watu wa huku? Muwe mnaangalia, mnachaguaga kwa jaziba, mnachagua watu ambao saa nyingine hawawasaidii. Mimi ningekuwa mbunge hapa, Hili ningekuwa nimeshalitatua. Mbunge wa hapa ni nani? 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 Ni kutoka chama gani? CCM eh? Najua anafanya kazi nzuri. CCM oye! Basi ndugu zangu, hili nitalishughulikia pamoja na waziri. Naomba mtuamini, ninawapenda sana, lakini kuna swala moja limezungumzwa hapa la hospitali kwamba haitoshi, si ndio? Au mbunge wa hapa yupo? Huyo mbunge hayupo eh? Amumjui Kabudi? Hebu njoo wasalimu ndugu zako hapa. Profesa Kabudi yupo? Ameenda kwenye kikao. Nitaka wasalimu ndugu za nani mwingine? Eh? Anataka kueleza. Ndio mbunge wa hapa au huyo mzee? Unataka kueleza mzee? Haya, kuruhusu basi. Mruhusu mzee, mruhusu tu. Hawa ndio baba zetu wali. Hebu mpe aeleze. Usieleze yako tu. Eh.
Naeleza ya Kabudi.
Haya, eleza hayo basi.
Asante. Jina langu naitwa Mohamed Saidi Makala. Nasema hivi, huyu kijana Kabudi amezaliwa hapa, amesoma hapa, amesoma Mzumbe, sasa hivi ana digrii yake. Kama ulivyosema, mimi naomba nimtakie kura Mheshimiwa Kabudi. Naomba kwenye baraza lako la neki umpitishe. Asante.
Jamani, Kibamba oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana, naomba mniruhusu niende kwenye mkutano mwingine. Haya, asante sana.